وَالَّذِينَ هَاجَرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ قُتِلُوا أَوْ مَاتُوا لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ.
Na waliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisha wakauawa au wakafa, bila shaka Mwenyezi Mungu atawaruzuku riziki njema. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mbora wa wanaoruzuku.
لَيُدْخِلَنَّهُم مُّدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ.
Bila shaka atawaingiza pahali watakapoparidhia. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mpole.
ذَلِكَ وَمَنْ عَاقَبَ بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ ثُمَّ بُغِيَ عَلَيْهِ لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ.
Ndiyo namna hivi. Na anayelipiza mfano wa alivyoadhibiwa kisha akadhulumiwa, basi hapana shaka Mwenyezi Mungu atamsaidia. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye maghfira.
ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ.
Hayo ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu huingiza usiku katika mchana na huingiza mchana katika usiku, na ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ.
Hayo ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye wa kweli, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batil, na hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na ndiye mkubwa.
أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَتُصْبِحُ الْأَرْضُ مُخْضَرَّةً إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu huteremsha maji kutoka mbinguni na mara ardhi inakuwa chani kwiti? Hakika Mwenyezi Mungu ni mpole na mwenye kujua.
لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ.
Ni vyake viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha na mwenye kusifiwa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na wenye kuacha nchi zao kwa ajili ya kutukuza shani ya dini yao, wakitafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kisha wakauliwa katika uwanja wa jihadi au wakafa vitandani mwao, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo mazuri kabisa. Na hakika Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kutoa thawabu za ukarimu. Na hakika atawatia katika pepo kwenye vyeo wataoridhika navyo na vitawafurahisha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzijua vyema hali zao. Basi atawalipa malipo bora, na ni mpole huyasamehe makosa yao madogo madogo ya kuteleza. Huo ndiyo mwendo wetu katika kuwalipa watu, hatuwadhulumu. Na muumini mwenye kulipiza kisasi kwa aliyemfanyia uovu na akalipiza kwa kadri ya alivyotendewa bila kuzidisha, kisha yule mkosa akaja kumfanyia uadui tena baada yake, basi hakika Mwenyezi Mungu anatoa ahadi ya nguvu kuwa atamnusuru na kumsaidia yule aliyedhulumiwa. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kumsamehe mwenye kulipiza kama alivyodhulumiwa. Hamtii makosani kwa hayo. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, basi huyastiri makosa ya kuteleza ya mja wake mtiifu, wala hamfedhehi siku ya kiyama. Msaada huo ni mwepesi kwa Mwenyezi Mungu, kwani yeye ni muweza wa kila kitu, Na katika ishara za uwezo wake zilizo wazi mbele yenu ni utawala wake juu ya ulimwengu wote. Huzungusha usiku na mchana, pengine huzidi huu au huzidi huu. Inakuwa baadhi ya kiza cha usiku pahala pa mwanga wa mchana, na pengine huwa kinyume cha hivyo. Na subhanahu juu ya uwezo wake husikiliza kauli ya aliyedhulumiwa na anaviona vitendo vya mwenye kudhulumu, basi humtia adhabuni. Huo ndio msaada wenye kudhulumiwa unaotokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kutenda kwake katika ulimwengu kama atakavyo bila ya kiwango ni kama muonavyo matokeo yake. Na kwa hakika yeye ndiye Mungu wa haki, ambaye hapana Mungu mwinginewe pamoja naye. Na kwamba masanamu wanayoabudu washirikina ni uongo, hayana ukweli, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyetukuka juu ya vyote isipokuwa yeye mwenyewe kwa shani yake, na ni mkuu wa madaraka. Ewe mwenye akili, uzingatie haya yaliyokuzunguka uyaonayo kwa macho yenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukamwabudu yeye peke yake. Yeye ndiye anaiteremsha mvua kutoka mawinguni, na ardhi ikageuka rangi ya kijani kibichi kwa mimea inayochipuka baada ya kuwa na ukame. Hakika Mwenyezi Mungu ni mpole mno kwa waja wake, na anajua vyema yanayowanufaisha, na kwa hivyo akawatengenezea kwa kudra yake. Kila kiliomo mbinguni na katika ardhini chake yeye, na kinamtumikia yeye peke yake, na anakiendesha kama apendavyo. Na yeye hawahitaji waja wake, bali wao ndio wanamhitajia yeye. Na yeye ndiye anayestahiki peke yake kuhimidiwa na kusifiwa na viumbe vyote.